Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'aa na unameremeta. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge na itifaki yao yote wakiwa na afya njema na wanapendeza. Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya ya Mkuranga utakimbizwa umbali wa kilomita 126, utakagua, utazindua na kuweka mawe ya msingi miradi 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.8. Ndani ya wilaya ya Mkuranga, wakati wote mwenge utakapokuwa, naahidi kuulinda na kuutunza, naahidi pia kuwalinda na kuwatunza viongozi wa Mwenge wa Uhuru pamoja na itifaki yao yote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wamebaki wachache, bibi babu na mjukuu.
Kwa kuzingatia umuhimu wa kuimarisha masuala mazima ya ulinzi, michango ya mwenge tumeielekeza hapo, na kwa ruhusa yako Mheshimiwa, tunaomba uwakabidhi wananchi wa hapa vifaa vya kupaua ili ujenzi uweze kuendelea na mradi ule uweze kuleta tija kwa wananchi.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, hapa tumekukaribisha kutuunga mkono kwenye maendeleo tunayoyafanya ambayo yameasisiwa na wananchi wao wenyewe. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, umenipa microphone hii kwa kunishtukiza, lakini najua unataka na mimi niweze kufanya kazi ya kuwaunga mkono wananchi kwa kazi hii nzuri walioifanya. Nataka nikuhakikishie na mimi ni mwanakijiji wa hapa Mwarusembe na hawa ni ndugu zangu, na niko tayari kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 ambapo nitatoa hivi sasa hapa shilingi 500,000 kwa ajili ya kuweza kuunga mkono zoezi hili kubwa Mwenge wa Uhuru unalolifanya, na hii 500,000 nitakuja kuimalizia wakati mwingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kabisa kabla sijakabidhi vifaa hivi, naomba nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa wananchi wote wa kata hii ya Mwarusembe kwa kazi nzuri walioifanya, kuonyesha ni kwa kiasi gani wanapenda Mwarusembe yao iwe na ulinzi, kwa kuamua kuanza kwa kuthubutu kuanza kutengeneza mradi huu ambao ni kituo cha polisi cha Mwarusembe. Kazi nzuri sana, wananchi hongereni sana, na huo ndio uzalendo na ndio Tanzania. Sio unajiita tu Mtanzania, umefanya nini nchi yako? Ndio vitu kama hivi sasa. Na huu ndio Tanzania wenyewe tunaozungumzia. Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu, tuendelee na juhudi hizo hizo katika miradi mingine, sio kituo cha polisi tu, hata kwenye ujenzi wa miradi mingine ambayo ina manufaa kwetu sisi kama watu wa Mwarusembe sambamba na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu Mwenge wetu wa Uhuru moja ya kazi yake ni kuchochea maendeleo ya miradi, na hiyo hapa ni mchango uliotokana na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Vifaa hivi leo tutavikabidhi mahali husika kwa viongozi tayari kuendeleza ujenzi wa jengo letu la kituo cha polisi cha Mwarusembe. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipo tayari kukabidhi vifaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.